Wananchi wa vijiji vya Ngongongare na Kawawa wilayani ya Arumeru mkoani Arusha wamelalamikia usimamizi mbovu wa miradi ya maji unaofadhiliwa na kampuni ya ARS ya Japan na kuiomba serikali ichunguze mradi huo ili uweze kutekelezeka na kuleta tija kwa wananchi.
Baadhi ya wananchi wa vijiji hivyo wakizungumza katika mkutano wa hadhara uliofanyika baina ya wananchi na viongozi, wamesema hawana imani na usimamizi wa mradi huo ambao licha ya kugharimu fedha nyingi, lakini bado haujaanza kutumika. Mwandishi wetu Sechelela Kongola ana taarifa zaidi.
Wakazi wa vijiji vya Ngongongare na Kawawa vilivyopo katika wilaya ya Arumeru mkoani Arusha wakiwa wamejitokeza katika mkutano wa hadhara kuzungumzia masuala mbalimbali, ambapo baadhi yao wamelalamikia mradi wa maji. Baadhi ya wakazi hao akiwemo Gabriel Clement na Elias Nanyaro wamesema mradi huo wa maji bado haujaanza kutumika kwani fedha zilizotolewa na mfadhili hazikuwekwa wazi.
Mgogoro wa Ngongongare na Kiwawa, kwa sababu mheshimiwa diwani juzi anazungumza anasema hamna mgogoro. Sisi tunasema kuna mgogoro kwa sababu tulizungumza kwa DC, tulilalamika kwa DC kwamba fedha iliyotolewa na mwekezaji yule mfadhili haikuwekwa wazi. Halmashauri wanatamka milioni 180 na 69, diwani anasema 150. Kwenye utafiti tuliofanya sisi na kamati yangu, kamati ya maji ya Ngongongare, tulikuta kwamba ni milioni 180. Kwa hiyo kuna mgogoro mkubwa ambao kati ya Ngongongare na Kiwawa na ile kamati ya kiwango ambayo diwani juzi alizungumza.
Namwambia lina mgogoro kwa sababu tayari kuna barua ya pingamizi kwamba eneo hilo kisheria halina zile hatua za tengi za kuweka fensi. Tengi lenyewe tulivyoenda kuangalia hamna hata futi moja ya kulinda yale maji.
Mwenyekiti wa kijiji cha Embaseni ambaye pia ni diwani wa kata hiyo amekanusha tuhuma hizo na kusema kuwa swala hilo linachukuliwa kisiasa, hivyo ni vyema wakiendelea na juhudi nyingine za kuleta maendeleo.
Hebu mpe mwenzako nafasi kama ambavyo na wewe uliwahi kupewa nafasi au kama wengine walivyowahi kupewa nafasi. Tukimaliza miaka 5 tutarudi tena. Anafaa atapewa, afai, kama ambavyo ilifanyika huko nyuma. Sasa tukianza kuleta ushabiki hapa, tutamaliza miaka 5 kwenye ushabiki.
Licha ya kulalamikia mradi huo wa maji, lakini baadhi ya wananchi wamemlalamikia diwani wao kwa kuwatoza fedha shilingi 60,000 ambazo waliahidiwa kupatiwa vifaranga 100 vya kuku wa kienyeji kila mmoja, na badala yake walijulishwa kuwa gharama hizo zilitumika kwa ajili ya semina peke yake.
Na mradi wa kuku unaotoka unatoa shilingi 60,000, ile 60 unapata vifaranga 100. Tukahamasika kweli, tukatoa shilingi 60,000. Baada ya kutoa shilingi 60,000, ilikuwa ni semina ya mwezi wa 5. Akasema mpaka mwezi wa 7 mwakani tutakuwa tumeshapata kuku, lakini ilipofika mpaka mwezi huu wa 7 hatujaona kuku yoyote. Na baada ya hapo ameitisha mkutano wa kijiji. Kwenye mkutano wa kijiji anasema yeye habari ya 60,000 ilikuwa ni hela ya semina.
Sechelela Kongola, TBC1, Arusha.